Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tutakwenda kuanza darsa la kinahau tukitumia kitabu cha Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Muhammad ibn Dawuda As-Sinhaji, kitabu cha Matnul Aajuruumiyah, Matnul Aajuruumiyah. Kwa tawfiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, twamuomba ajalie haya yaweze kutunufaisha sisi tunaozungumza na wale watakaosikiliza kwa tawfiki yake Allah jalla jalaluhu. Naam, muallif ameanza kwa kusema alkalamu, maneno, huwa al-lafdhu almurakkabu almufidu bilwad'i. Alkalamu, maneno, huwa al-lafdhu, nalo ni tamko, almurakkabu, lililopandamanishwa, almufidu, lenye kufidisha, bilwad'i, kwa weko. Alkalamu ikiwa ndiyo mubtadaun marfu'un bilibtidai, mubtadaun marfu'un bilibtidai wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Alkalamu huwa ikiwa ni dhamirun munfasilun mabniyun ala alfathi la mahalla laha min al-i'rab, ni dhamiri ya kupambanua au yenye kupambanua, imejengewa kwa fataha, haina mahala katika irabu. Na maana ya kwamba haina mahala katika irabu ni kwamba haipo mahala kwa kurufaishwa, hakuna kitendakazi cha kurufaisha, wala haikunasibishwa, hakuna kitendakazi cha kunasibisha, wala haikujururishwa kwa kuwa hakuna kitendakazi cha kujururisha. Al-lafdhu ikiwa ni habari ya mubtada'i ya al-kalamu marfu'un bil mubtada'i, imerufaishwa kwa mubtada'i, wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih, na alama ya kurufaishwa kwake ni dhamma iliyo wazi katika mwisho wake. Alkalamu huwa al-lafdhu. Kisha almurakkabu ikiwa ni na'tun ala al-lafdh, hii ni sifa kwa lafdhu. Wan'atu ala almarfu'i marfu'un, na nati juu ya jina ambalo kwamba limerufaishwa nayo hurufaishwa. Na maana ya nat ni asifa, maana ya nat ni sifa. Sifa huandama yule mwenye kusifiwa. Ikiwa mwenye kusifiwa ni mwenye kurufaishwa, sifa nayo itarufaishwa vile vile, kama sura ilivyokuja hapa. Almurakkabu ikiwa ni sifa Kwa al-lafdhu. Sawa? Kwa hiyo naye itarufaishwa sawa sawa na al-lafdhu. Almufidu ikiwa natun thani, ni sifa ya pili hii ya lafdhu. Wanatu yatba'u alman'uta fi i'rabihi wa huwa tabi'ahu fi raf'ihi wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Bilwad'i alba'u harfu jarrin, alwad'i ni majrurun bilba'i wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Na mahala popote kwenye jari na majruri lazima kuwe na taallaq. Wa jumlatul jari wal majruri mutaalliqun bil lafdh, na jumla ya jari na majruri ni yenye kutaallaq kwa lafdhi. Na mbona alkalamu imekuja kwa jina la jamu, kwa maana ya vitu vingi, kisha ikaja huwa lafdhu, ikaja kwa mufrad, haikuja kwa jamu, ikasema huwa alalfadhu almurakkabatu almufidatu bilwad'i, kama sura ilivyokuja alkalamu. Naam, zimekuja kwa mufradi kwa kuwa ni lazima kila mmoja katika hivi kipatikaniwe, ndipo itakuwa ni maneno. Iwapo itakuwa imekuja ni lafdhu peke yake, lakini haikuwa ni murakkab, ni tamko lakini halikuwa murakkab, bado hayajakuwa maneno. Au yakaja ni murakkab lakini ni ghairu mufid ama ghairu mufidin, si yenye kufaidisha, basi hayaitwi tena ni maneno vile vile, kwa kuwa moja katika haya yameweza kukosekaniwa. Kwa hiyo sharti lipatikaniwe kila moja katika haya matatu ama haya manne, ndipo liweze kuitwa ni neno katika lugha ya Kiarabu. Na maneno katika lugha ya Kiarabu yamegawanyika katika vigawanyo vitatu, ama katika vigawanyiko vitatu. Ndio mwenye kitabu asema wa aqsamuhu thalathatun, na vigawanyiko vyake ni vitatu. Kwa taufiki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, katika darasa linalofuata, darasa namba 2, tutakuja kuviona hivi vigawanyiko vitatu ambavyo kwamba vipo katika maneno ya Kiarabu. Kisha bilwadhi, tukieleza kwa ufupi hapa, bilwadhi kwa weko. Weko hapo wanaviona wamekhtalifiana, na kauli iliyokuja ya nguvu katika hii bilwadhi ni kwamba iwe ni kwa lugha ya Kiarabu. Lugha nyingine tofauti na Kiarabu, Kigiriki, Kidigo, Kiduruma, zote hizi haziingii katika maneno kilugha ya Kinahau, kwa sababu huwezi ukaribu maneno ya Kiswahili, huwezi ukaribu maneno ya Kigiriki, huwezi kuribu maneno ya Kibajuni, huwezi kuribu maneno ya Kiduruma, huwezi ukaribu maneno ya Kidigo. Kwa ajili hii bil wad'i ni kwa weko, yani kwa lugha ya Kiarabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika kila la khairi.